Inaanza kusema Yesu hakuhubiri injili, achana maisha ya watu, achana ushongelee watu. Huyo Yesu aliongelea kuku, Paulo, Yohana waliongelea mbwa, waliongea maisha ya panzi, au waliongelea maisha ya watu? Aya, nisome kwa ufupi hapa Yohana sura 4 mstari wa 16. Yesu akamwambia yule mwanamke, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Yesu, Paulo, Yohana na wahubiri mbalimbali walitumia taarifa yoyote walioipata kwamba mtu fulani kafanya jambo hili, ama waliloliona au walilolisikia kwamba limetendeka hivi au mtu fulani alikuwa anasema hivi. Walitumia tukio hilo kufundishia watu. Waliongea na mtu anayeharibu pale, au waliyesikia kwamba kaharibu mahali, walisema hilo hajafanya sawasawa, walisema hilo kakosea. Walimwita mwana wa joka, walimwita joka, walimwita kipofu, walimwita hata mbweha, walimwita mnafiki. Je, na wao walikuwa hawahubiri injili au neno la Mungu? Na wao hawajaenda mbinguni, hawako mbinguni? Walitaja jina la anayekosea, walitaja jina la anayefanya vizuri. Hawakuhubiri injili ya Roho Mtakatifu, kwa sababu injili ya Roho Mtakatifu inasemekana si kutaja jina la mtu, si kusema kitendo anachokifanya mtu, si kusema makosa ya mtu hasa anayeonekana. Yesu, Paulo, Yohana, bila shaka na wao hawako mbinguni, hawakuhubiri injili. Okay, mimi Mbarikiwa ninahubiri yale ambayo kwa namna ile ambayo wao walifanya, yatakayonikuta na yanikute tu, lakini uhubiri ni kumwonyesha mtu mbaya kwamba jambo hili ni baya, halistahili, na kwamba litaleta madhara kwako na kwa jamii yako. Ni kumwambia kwa lugha yoyote itakayofanya aone ukubwa wa kosa hilo. Kwa mfano, kuna mtu hapa, anyway, watu wanaongea unachofanya sio kizuri, anaenda mahali anafanya tamasha, anaanza kusema mimi nilichukuliwa tu na yule jamaa, sikuwa na uelewa. Unaona, haoni ukubwa wa hilo kosa alilolifanya kwamba litaathiri kiasi gani jamii yake, litaathiri kiasi gani jamii yake. Wengi ya wote, mabinti wote wataanza kutoka kwenye ndoa zao wakisema ni assignment, wakisema ni wito. Lakini wengine pakiguswa pakapigwa penyewe, hapo ndipo inaanza kusema Yesu hakuhubiri injili, achana maisha ya watu, achana ushongelee watu. Huyo Yesu aliongelea kuku, Paulo, Yohana waliongelea mbwa, waliongea maisha ya panzi, au waliongelea maisha ya watu? Aya, nisome kwa ufupi hapa Yohana sura 4 mstari wa 16. Yesu akamwambia yule mwanamke, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Tayari hapo Yesu anamsema huyu mwanamke kwamba wewe ni kahaba. Anasema naye kwa jambo ambalo amemwona physically. Anasema naye kwa jambo ambalo amemwona physically. Kamwona, anaongea naye, anamwambia wewe ni malaya, una wanaume zaidi ya watano, na hata uliye naye sasa hivi sio mume wako. Au shida ni neno malaya, mpaka nalo tulisome kwenye Biblia kwamba kuzini na mwanaume, kuacha mume wako na kwenda kuolewa na mwanaume mwingine, kitu ambacho huyu binti ndo alichokisema huyo. Akasema ukiachika na huyu mwanaume bado utaenda kuolewa tu na mwanaume mwingine, kitu ambacho kama wenzake anawasema hivyo, na yeye atakapoachika hata wao kawaulize, watakwambia ni wito, watakwambia ni assignment tu. Sasa hebu nisome maandiko mawili matatu hapa. Mathayo 15 mstari wa 12, ndipo wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Hao wanaongelewa ni watu wanaishi, wanaongelewa ni watu wanaishi. Hebu twende tutazame maandiko mengine. Yaani Biblia kwa sehemu kubwa Yesu aliona tukio. Aliona tukio, alisikia neno, akatumia tukio hilo kufundishia watu. Tuone, lakini sasa hivi nasema hubiri injili, hubiri injili, hubiri neno la Mungu, achana maisha ya watu. Hii injili ambayo Yesu alihubiri, alikuwa anadili na maisha ya nini? Paulo, Petro alikuwa anahubiri, walikuwa anadili na maisha ya nini? Haya. Akainua macho yake, Luka 21, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambieni, huyo mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyo navyo. Alimuona mtu anatoa senti 2, akatumia hiyo kufundishia watu kwamba wengine mmetia vilivyo zaidi, vilivyowazidi. Huyu ametoa kutoka moyo wake wa ndani, katoa kila ambacho alikuwa nacho kama kufanya ibada. Usiseme maisha ya watu, usifuatilie maisha ya watu, usiangalie watu wanafanya nini ukaanza kuwasaisha au kuwakosoa. Hubiri Injili, muhubiri Yesu, hubiri neno. Huyu Yesu alihubiri nini? Yaani alikuwa na dili na nini? Je, alikuwa haoni kosa wanalofanya watu ndipo anaanza kusaisha pale? Haya, twende Luka 4 pale tumuone Yohana. Basi Luka 3 mstari wa 7. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahim. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahim watoto. Wamemwendea, anaona ni mijitu yenye makusudi mabaya, inajisema ni imeokoka, inajisema ni Wakristo, ni Waisraeli, ni wana wa Ibrahimu. Anasema, enyi uzao wa nyoka, zaeni matunda yapasayo toba. Leo hii mahakama, sheria zimeinua macho hivi, zimeinua macho hivi. Ukimsema mtu aliyekujia, ukimsema mtu ewe uzao wa nyoka, ewe uzao wa nyoka. Leo hii watu wa Mungu niwaambie, Yesu alihubiria watu. Yesu alisema makosa ya watu aliyokuwa anawaona, alisema taarifa ilizokuwa nasikia, nani kafanya nini. Luka 14, soma maandiko mawili matatu hapa niweze kumaliza, nisome na ya Paulo mawili niweze kumaliza. Luka 13 mahali saa ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea akamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua.
Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika ama nakamilisha. Kamwambieni yule mbweha. Inawezekana pengine watu wa Mungu ndio maana walikuwa wanauawa mapema, kwa sababu ni kweli ni kama walikuwa hawana kauli nzuri. Lakini hii isiwe sasa ni Mbarikiwa peke yake. Hii isiwe ni Mbarikiwa peke yake kwamba hana hekima katika kuzungumza, kwa sababu unapoangalia majibu haya ambayo Yesu alikuwa akiwajibu Yohana na wajibu wale watu, bila shaka kulikuwa na haki ya kuuawa na kufungwa. Kwa hiyo yatakayonipata ifahamike kwamba hayatakuwa mageni. Yatakayonipata hayatakuwa mageni, yatanikuta. Unachokonoa mwenyewe alafu unaanza kutia huruma. Hapana, sitii huruma, sitii huruma, no way out. Yaache yatokee. Lakini Yesu aliona ubaya akautumia ubaya ule kufundishia watu kwamba hili sio sawa. Luka 14 akawaambia mfano wa wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akasema, ukialikwa na mtu harusini usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe. Akaja yule aliyewaalika yeye na wewe na yeye akakwambia, mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi, ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nao. Amewaona watu wameketi viti vya mbele, wanachagua viti vya mbele. Na ukiangalia, ukisoma hapa kisa ni yeye amealikwa aende akale chakula mahali. Basi watu wengine wana mbele mbele na wenyewe wanataka viti vya mbele. Anasema hapana, msio mnapenda. Amewaona. Kiujumla, kuhubiri ni kucorrect mambo. Kuhubiri ni kuhakikisha jambo lisilo sawa unasema hili sio sawa, hapa sio sawa. Kuhubiri sio kufumba macho na kuhubiri yale wanayosema ya Roho Mtakatifu. Ndio maana leo utaona makanisani ama mitaani kila mtu anajivalia anavyotaka. Kila mtu anayetaka kuoga naoga, asiyetaka kuoga oga, aliyekata kucha sawa, ambaye hajakata sawa, aliyekuja amefua soksi sawa, ambaye hajafua sawa. Yaani mtu anajijia anavyotaka, mwisho wa siku haijulikani sasa picha ya wacha Mungu na watu wa Mungu yenyewe ni ipi? Kwa sababu wanaojiita wahubiri wanasema hawadili na kosa linaloonekana. Yaani ukimsema mtu kwa kosa analokuwa amelifanya pale, huko ni hicho ni kimwili, huko sio kuongozwa na Roho Mtakatifu, huko ni kumvunjia heshima, huko ni kumdhalilisha. 13:1. Wakati huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambieni sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamizwa vivyo hivyo. Msipotubu na nyinyi mtaangamizwa vivyo hivyo. Anatumia mfano, amepata taarifa ya kuna watu wamefanyiwa hiki. Paulo kidogo 13, walipokwisha kupita katikati, 13 mstari wa 6, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Akashindana nao, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu Akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Ni mchawi, yuko na mkuu wa wilaya, anampa habari Mungu hayuko duniani, ni fiksi tu, ni uhuni tu, hawa ni waganga njaa tu hawa. Paulo katika kusema kwingi, mkuu wa wilaya akasema, hebu nimsikiepo na huyu. Paulo anaongea na mkuu wa wilaya yule, kuna maisha baada ya maisha haya, usilopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine. Yule hapana, hawa ni waongo, hawa njaa tu hawa. Paulo akasema, ewe mtu ambaye hauachi kuzipotoa njia za Bwana, uliyejaa hila. Akamkemea pale na akaagiza usione kwa muda, ili iwe ishara pia na kwa uliwali. Ni kweli hakuona kwa muda, bali kwa anasema tusione kwa muda tufe. Nina uhakika iko siku utapata matunda ya kejeli yako, kiburi chako, ubaya wako wa moyo, na kutaka hicho unachoita neno la Mungu kihubiriwe unavyotaka wewe, kwa sababu nyie mnachotaka, mnataka wale wanaowasifia tu, wale ambao wanasema unafanya kazi nzuri, yani uko vizuri, hilo jambo liko sawa, Mungu akubariki, unaenda kuinuliwa, unaenda kupata mtoto, unaenda kupata mchumba, unaenda kupata pesa, unaenda kupanda cheo. Hayo ndo pekee mnayojua ni mahubiri. Lakini mahubiri kabisa kabisa ni kudili na kosa unaolifanya kwa sauti na kwa lugha ambayo wewe au watu wengine watajua ukubwa wa hilo kosa. Haya, katika Wakorinto wa kwanza sura ya 5, Wakorinto wa kwanza sura ya 5, yamkini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Nanyi mwajivuna wala mkusikitika, ili kwamba ondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Imeenea, nimesikia, sio nimefunuliwa, imeenea, yani imeenea, ni habari ambazo zinasikika, kimefanyika kitu hiki. Sasa usihukumu. Paulo anasema namhukumu huyo mtu, hata mjui kuhukumu kwenyewe alidhibiti nani alitakiwa adhibiti. Uliambiwa uliye na boriti, uliye mchafu, usimtoe, usimhukumu mtu mwingine, usimpe adhabu mtu mwingine na kusema yeye ndo mkosaji zaidi. Yaani hata hukumu yenyewe hamjui. Lakini katika kitabu cha Wakorinto 6 hapa 5 hiyo hiyo mahali penye sema, maana yahusu nini kwa hukumu wale walioko nje, nanyi hamwahukumu hao walioko ndani? 6 anasema hawamjui, 6 mstari wa pili, hawamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu, na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Kwa nini mnawapeleka wenzenu mahakamani? Kwa hiyo usidili na maisha ya watu, usihubiri watu, muhubiri Yesu. Yesu ni tabia. Yesu ni aina ya maisha ambayo aliyaishi, namna alivyohubiri, namna alipokutana na watu alifanya nini, alipokutana na waovu na wabaya alisema nini, alifanya nini. Anyway, msimamo wangu ni huu. Nina miaka 41 sasa. Ikiwa nitaishia hapa, hata hivyo nimeishi sana duniani. Msimamo wangu ni huu. Nitasimama upande wa neno la Mungu na Biblia ili kujaribu kuiponya jamii, kwa sababu njia pekee ya kuiponya jamii hii ama jamii yoyote ilikuwa ni palipo na kosa, palipo na dhuluma, panapofanywa jambo baya, panapokuwa na upotoshaji utakaousikia kwa njia yoyote, utumie njia nyingine yoyote kuweka sawa. Masuala ya kwamba nitafungwa magerezani kwa kiasi gani, nitateswa kwa kiasi gani, Nitahangaishwa kwa kiasi gani? Niko tayari kwa hayo, ila mpaka dakika ya mwisho, kwa sauti ya radi, kwa sauti inayosikika, inayopenya kwenye moyo wa mtu, nitatumia maisha yangu yote kuhakikisha ni sehemu ya kuijenga jamii. Popote penye upotoshaji, yeyote atakayepotosha chochote, yeyote atakayefanya chochote na kujaribu kukitangaza ili watu wajue ni chema, mtu huyo atawekwa sawa kwa sauti na kwa lugha ambayo watu wote watajua kwamba jambo hili si sawa. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayefiwa, heri mtu atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu yu karibu kumlipa kila mtu sawasawa na aliyoyafanya, si tu yule mtu, kwa sababu atakuwa unyakuo au hukumu ya mwisho itakuwa imefika, lakini hata yeye mwenyewe mmoja mmoja anaweza akalipwa wakati wowote kutokea sasa. Hii ni maana neno Maranatha.